A landlord in Imara Daima Estate in Nairobi is gaining some interesting notoriety for allegedly flogging his tenants and threatening them for defaulting on rent. The landlord threatened to remove doors as well as attack them. The story was prepared by Maureen Wanjiku and read by Shadrach Miti.
It all began on 24th December 2023 when the landlord issued a notice to tenants to vacate the building by 31st of the same month, failure to which he would attack the residents and remove doors. The landlord, according to tenants, was making odd methods by charging rent according to the number of people living there, including children.
Hiyo asubuhi alikuwa ametutishia akisema, "For the safety of my kids I should move out." Mi tulimuuliza tuna bwanangu, ni nini unapangia kufanya watoto wetu?
He issued eviction notices to tenants who opposed this new rule. Things, however, got worse when the tenants requested a court order from the said landlord.
Alitupea notice tukiwa nyumbani, of which sasa hiyo aliweka hizo notice zote kwa mlango, tuko aware. Sasa venye kurudi ndiye amekuja kusema tunastahili kutoka nyumba. Tukajaribu kumuuliza nini inasababisha tutoke kwa nyumba yake.
That is when they sought help from the Rent Restriction Tribunal. However, on Friday morning, one of the families in the apartment was allegedly attacked by the landlord. He decided to remove doors, causing chaos in the tenant's house.
My wife called me, very disturbed, that the landlord has entered inside the house, has plucked the door using a welding machine. He has entered inside, he has slapped him, he has kicked him with legs. He jumped over her and he slapped her severally.
Not only are the tenants suffering because of the landlord, but also workers.
Tumekuwa tumehandle na huyu boss wangu, amekuwa na maissues mingi, lakini for the last 2 weeks ndio amezidi kabisa, anadhulumu tenant hadi ya leo hiyo situation imetokea, anadhulumu tenant wa nyumba, ana clash na yeye mpaka fight, anataka kung'oa mlango, mtu amelipa rent.
Police were later called in and arrested the landlord. He spent the night at Maziwa Police Station in Imara Daima and is expected to be arraigned on assault charges and violating Tenancy Act on Monday.
Okay, now meanwhile, still on a similar case, a landlady has cut a door to a business premise of her tenant, allegedly in defiance of a court order. The businesswoman, Lucy Wambui, who trades in school uniforms, moved to the business premise rent tribunal after the landlady, Anne Wambui, threatened to switch off water, electricity, and confiscate and dispose her assets.
Nalipa nyumba, mimi sina ubaya yote. Na sasa kuna mwanamke amekuja hapa Tuesday, akatoa kila kitu yangu, akaingia huku ndani na watoto wake, alafu akakuja na vijana wawili, akatoa kila kitu yangu, hata kwa drawer ya drawer. Sasa mimi ndio nashindwa, alikuwa anataka kufanya, alikuwa anataka ya nini? Dokumenti zangu zote sioni ziko wapi, ametoa zote. Amekuja akakata mlango na ile grinder, akakata saidi zote. Sasa hii mlango ikiguzwa hakuna, inaanguka na kuna vitu yangu ndani. Sasa mimi nilikuwa na court order. Hiyo court order nilienda kesi jana tarehe 5. Sasa nikakuja na court order, nikapewa court order nikae hapa mpaka nitoke wakati mimi nitakuwa nikipenda.